And guide police interventions.
Serikali imewaonya wanaokiuka madeni katika hazina ya Hustler kuwa huenda wakafungiwa kukopa kutoka kwa benki na taasisi zingine za kifedha. Waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya alisema waliokiuka viwango vyao vya mikopo wataharamishwa kupokea usaidizi wa kifedha, hivyo hali hiyo kuwafanya wasipate mikopo hadi walipe mkopo wao wa hazina ya Hustler. Akizungumza wakati wa kongamano la majadiliano ya sekta ya umma na kibinafsi ya Kenya mjini Mombasa, Oparanya alifichua kuwa hazina ya Hustler imetoa shilingi bilioni 70 kwa Wakenya milioni 26, huku wakopaji ambao wanadumisha rekodi safi ya kustahili kupata mikopo ya hadi shilingi 150,000 kwa riba ya 8%.
Ukienda kwa banki yoyote watakuuliza wewe umelipa Hustler Fund. Kama hujalipa Hustler Fund, ukienda kwa banki yoyote watakuambia sasa wewe hauna tabia mzuri ya kukopa pesa na kurudisha, kwa hivyo hatuwezi kukupa pesa. Na wale wafanya biashara ndogo ndogo tuwasikize, kama wanaona iko sehemu fulani tunaweza kuketi tufanyie biashara hapo. Ndio kwa sababu hatuwezi kuweka takataka kila mahali katika town. Town yetu ikuwe safi.